Idadi ndogo ya wanafunzi ilishuhudiwa katika shule mbalimbali kaunti ya Baringo, ambako jumla ya shule 17 zilijaa maji baada ya ziwa Baringo kupanua kingo zake miezi mitatu iliyopita, huku idadi kuu ya wanafunzi kumradhi, ambao waliokosa kuripoti wasijue pa kwenda. Ibrahim Karanja alikuwa Baringo na alitutumia taarifa ifuatayo.
Katika shule ya chekechea ya Seriani, kaunti ya Baringo, tunakutana na hali halisi inayowakodolea macho walimu na wanafunzi masomo yanaporejelewa baada ya likizo ndefu ya miezi 9. Amini usiamini, darasa hili ni la wanafunzi wa chekechea wa PP1 upande wa kushoto na upande wa kulia ni wanafunzi wa darasa la 8 kutoka shule ya msingi ya Ng'ambo.
Can you read for me now?
Shule hizi mbili zikijumuisha wanafunzi wao baada ya majengo ya shule ya msingi ya Ng'ambo kuzama kwenye maji ya ziwa Baringo.
We relocate at a place whereby we have only one classroom, and the ECD class is using it together with the class 8, the few class 8 that have reported.
When one a teacher is teaching, one teacher is teaching and the other one is teaching, it is really very much impossible because of the noise.
Wanafunzi wa madarasa mengine wakisomea kwenye hema na wasiobahatika wakijikinga chini ya miti kutokana na makali ya miale ya jua. Idadi kubwa ya wanafunzi hata hivyo haijarejea shuleni.
Parents have not yet settled, and maybe a few maybe are still unaware of the place maybe we are. Not all parents have moved from the former Ng'ambo location.
Masaibu haya ya shule za Ng'ambo na Seriani hata hivyo ni afueni ikilinganishwa na yale yanayowakumba wanafunzi wa shule ya msingi ya Loruk. Maji ya ziwa Baringo yamefunika bweni na majengo mengine ya shule hiyo. Si hayo tu, barabara yenye umbali wa mita 500 ya kuelekea katika shule hiyo imefunikwa na maji, kuwalazimu wanafunzi kutembea umbali wa kilomita 5 kufika shuleni. La sivyo wavuke kutumia mashua, safari ghali na inayohusisha kupita katikati ya mamba na viboko.
Tulikuwa tunatarajia watoto 318, lakini kwa sasa watoto ambao wamefika shuleni ni watoto 32.
Na imekuwa changamoto sana sana kwa watoto kutoka ng'ambo ile upande ya Kakipit mpaka kuelekea Moinoni kwa bei ambayo ingekuwa shilingi 50 kwa mtoto kwa siku ingekuwa 100, lakini kwa huruma ya mzazi imetoa na daisha shilingi 60 kwenda 30 kurudi 30. So hiyo imekuwa changamoto sana kwa wanafunzi wetu.
Matumaini yao ya kuwa ahadi waliopewa na serikali ya kupewa fedha ya kujenga bweni la muda yakizama ndani ya maji haya. Ahadi sawia ilipewa shule ya upili ya Lake Baringo, madarasa yake yote yaliposombwa na maji.
Na wakatuahidi hata shilingi milioni 2 ya kulainisha mambo, kujenga semi permanent structures.
Jumla ya shule 17 katika eneo hili zilifunikwa na maji ya ziwa Baringo miezi miwili iliyopita na kuyeyusha matumaini ya maelfu ya wanafunzi. Haijabainika ni lini serikali itatekeleza ahadi yake na kutoa hela za kujenga angaa madarasa ya muda. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na